Asante kwa kuendelea kuichagua Clouds Habari, na sasa karibu katika habari kimataifa. Serikali ya Marekani imetangaza marufuku ya uuzaji wa ndani wa pembe za ndovu, hatua ambayo inalenga kuwalinda wanyama walio hatarini kumalizwa. Na rais wa Angola Jose Eduardo dos Santos amemteua binti yake Isabel dos Santos kuwa mkuu wa shirika la mafuta la kitaifa la Sonangol. Doto Bahemu ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi.
Serikali ya Marekani imetangaza marufuku ya uuzaji wa ndani wa pembe za ndovu, hatua inayolenga kuwalinda wanyama walio hatarini kumalizwa. Kanuni mpya inadhibiti uuzaji wa bidhaa za mnyama huyo kama vile sanamu za pembe za ndovu au vinyago na vitu kama vifaa vya muziki vilivyotengenezwa kwa kutumia chini ya gramu 200 ya pembe za ndovu. Tangazo hilo limekuja siku chache kabla ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry na waziri wa fedha Jack Lew kutembelea China, moja ya mataifa kadhaa ya Asia ambako mahitaji ya pembe za ndovu bado ni makubwa zaidi. Tukielekea huko nchini Yemen, Umoja wa Mataifa umeiomba jumuiya ya kimataifa kuwasaidia mamilioni ya raia katika taifa lililokumbwa na vita la Yemen ili waweze kujikimu kimaisha, huku hali ya kibinadamu nchini humo ikiendelea kuzorota. Mratibu wa Umoja wa Mataifa kwa Yemen, Jamie McGoldrick, anasema hali ya kibinadamu kwa takribani raia milioni 22 wa Yemen inazidi kuwa mbaya sana kwa kuwa kiwango cha dharura ni kikubwa mno na kiwango cha mahitaji kimevuka mpaka, huku kina cha mzozo hakipimiki na maafa ambayo yanaendana na hali hiyo hayasemeki. Na huko nchini Angola, rais wa nchi hiyo Jose Eduardo dos Santos amemteua binti yake Isabel dos Santos kuwa mkuu wa shirika la mafuta la kitaifa la Sonangol. Vyombo vya habari nchini humo vinasema kuwa Isabel dos Santos anatarajiwa kufanya mabadiliko makubwa katika shirika hilo ili kuimarisha utendakazi na faida katika shirika hilo. Angola ni taifa la pili katika uzalishaji mafuta barani Afrika.
Na huo ndio mwisho wa habari kimataifa. Na sasa hebu tuangalie ujumbe mfupi ambao umetutumia hapa kupitia akaunti yetu ya Facebook kuhusu swala la kukosekana kwa taa za ulinzi kwenye hostel za Mabibo. Kuna ujumbe hapa kutoka kwa Ikram Malik, yeye anasema anatokea Kigoma. Anasema serikali inatakiwa iboreshe miundombinu kwenye maeneo hayo na watakaobainika wanafanya vitendo hivyo vya kihalifu wawajibishwe kwenye idara husika. Juma Michael kutoka Nzega, Tabora, anasema ni vyema uongozi wa chuo ukatatua changamoto hiyo katika eneo la Mabibo Hostel. Na Hussein Nasoro kutoka Nzega vile vile anasema hatua za haraka zichukuliwe ili kukabiliana na changamoto hiyo. Asante kwa wote ambao mmeshiriki kututumia ujumbe mfupi kupitia akaunti yetu ya Facebook, lakini tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari za uchumi ndani ya Uchumi Zone.
Uchumi Zone ni darasa tosha linalokufundisha ubunifu na namna ya kutambua fursa za kibiashara.